Gilly Bonny Online TV.
Nilipofika Arusha Kilimanjaro Airport tarehe 1, watu waliokuwa airport walikuwa wengi sana. Mliona eh? Mamangu alilia sana, aliniuliza mbona siamini ninachokiona. Bodaboda zilikuwa kama 2000 ama 3000. Barabara ya Moshi Arusha ilifungwa kwa masaa 3. Wakati watu wanasherekea, mimi nilikuwa nalia ndani. Niliona umaskini, sikuona sherehe. Ukiona dereva bodaboda ameongezeka, ni umaskini umeongezeka. Hakuna kazi ya mateso, ya ufukara na ya umaskini kama kazi ya bodaboda. Na mnadanganywa nyie. Bodaboda mko hapa mnanisikia. Vijana mnaoendesha pikipiki sasa, miaka 20 inayokuja wote mtakuwa mmekufa. Sijui niwaambie ukweli. Mtaumwa vifua, mtaumwa viuno, mtaumwa migongo na wengine mtakuwa vipofu kwa sababu ya upepo. Maneno haya sio rahisi mwanasiasa kuyasema, kwa sababu mko wengi nyie mnakula. Mimi nayasema. Kama una ndugu yako ndio bodaboda, popote atakapogombania bunge akachukia, mwambie asinipe kula, lakini nitasema ili msife. Kila siku ya Mungu nilikuwa na mkutano Karatu, kama wiki moja imepita. Niko kwenye grupu la majimbo yote kanda ya kaskazini, niko kwenye grupu la watu wa Mwanza mpaka Sengerema niko. Kwa hiyo kila ripoti naziona. Nina kama wiki moja nimetoka Karatu mpaka leo, watu ambao wameshakufa na bodaboda Karatu peke yake takriban watu 4. Hapa mna wodi inaitwa Sanda, Arusha wana odi inaitwa Toyo, Dar es Salaam wana odi. Na haya ni maazimio yalifanyika na ripoti ya serikali bungeni mwaka 2013 wakishawishi kila mkoa uanzishe odi maalum kwa ajili ya bodaboda. Vijana wamekatwa miguu, watu wamekuwa vilema, watu wameachwa wachane, watu wamekuwa ni vilema wasiweze kufanya kitu chochote. Katika nchi ambayo ungewekeza tu katika samaki vizuri, ungeondoa machinga na bodaboda barabarani. Ungewekeza katika kilimo vizuri na ufugaji wa kisasa, ungeondoa machinga na bodaboda barabarani. Ungewekeza katika mashamba ya matunda, mahali kama hapa ambako umezungukwa na maji, yaani kiasi cha kuweka pampu na kuvuta kwa nguvu ya jua, utengeneze mashamba ya kuuza matunda duniani. Kila mtu angeajiriwa, angelipwa mshahara, angelipwa pension na angekuwa anaenda nyumbani kwake kwa wakati na angetunza mtoto wake. Madhara mengine ambayo hayaonekani ni muda wa kulea familia. 80% ya vijana wanaoendesha bodaboda na mama ntilie hawajui tabia za watoto wao. Anatoka saa 10 anarudi saa 7 usiku. Mtoto anakuwa na tabia za Diamond na Alikiba kwa sababu baba akae na mtoto kumfundisha maadili na hisia za kwake. Baada ya miaka 20 inayokuja utakuwa na taifa baya sana. Na ukiwa na utawala hauwezi kutazama miaka 50 inayokuja, miaka 100 inayokuja, miaka 200 inayokuja. Maana yake una utawala feki kwenye madaraka. Kazi ya kiongozi sio kuangalia leo, ni kuangalia kesho. Tapiga mahesabu. Wewe ni bodaboda, unalipwa shilingi 5,000 kwa siku, unapata 5,000 kwa siku. Sukari kilo ni karibu 4,000, maharage kilo karibu 4,000, mchele kilo karibu 3,500. Ununue chakula, haitoshi pesa.
Inabidi upige pasi ndefu, unakwenda nyumbani. Baada ya miaka 20, ulikuwa na miaka 25, sasa una miaka 45. Mwili unaanza kuumwa, mgongo unaanza kuumwa, kifua kinaanza kuumwa, macho yanaanza kuumwa. Unaenda hospitali unaandikiwa antibiotiki za shilingi 500,000, una hela, unakimbilia kwenye makanisa ya kutafuta pokea muujiza, kutafuta nini? Uponyaji. Msiende kutafuta miujiza, fanyeni dua na sala, Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani, kwa sababu kimeshindwa kutawala. Hii nchi ingekuwa na utawala, huu mkutano leo usingefanikiwa, kwa sababu nyie wote msingepata muda wa kuja hapa, mngekuwa mko makazini na mnafanya kazi. 90% ya vijana wa Tanzania hana kazi ya kumlea akiwa na miaka 50. Hana. Alafu mnataka tuongee lugha nyepesi. Eti Mheshimiwa Lema, unajua lugha imewakaza bodaboda. Wacha kuwakaa kwanza, acha iwakabe kabisa. Nyie ni maskini, ni fukara, mmefanya fukara, mmefanya maskini, hamkeni, acheni uboya. Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoe kauli wala sifuti radhi. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekosa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu. Mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10. Na mimi ni mchanga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea hela. Sikupeleka heshima baa. Ningeweza kupuuza hii kazi. Ninakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa wa usafirishaji. Nani amewaambia nyinyi maafisa wa usafirishaji? Nani? Nani? Nyie bodaboda? Sisi maafisa wa usafirishaji. Shingo wewe. Chizi kabisa wewe. Mnadanganywa, mnatengenezewa majina ya kuwafanya kuwa maskini. Mwambie mtoto wa Kikwete aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Majaliwa aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Januari Makamba aendeshe bodaboda. Huku barabarani mnavunjika miguu, mnakufa. Msipotoka kwenye hiyo hali ya kukataa umaskini, hamtajua mnatakiwa kudai kitu gani. Na ndio sababu mimi nawaamsha, nyie ni fukara, nyie ni maskini, na umaskini laana. Full stop. Juzi nimerushiwa picha moja. Picha moja ya wacheza nini kamari beti. Na naomba waandishi wa habari mchukue vizuri. Una taifa ambalo vijana 80% wanacheza kamari. Nimemwona wa Makinda. Naona vijana wanaokuwa bila kulelewa, bila maadili, wakiwa na njaa, wakiwa hawana elimu, wakiwa hawaendi madrasa, wanajifunza kwenye TV, uhuru. Naona vijana wakifika miaka 20 watamkata kila mtu panga. Hivi mnaiona kesho ya CCM? Unakuta vijana wamejirundika kwenye vibanda vya kucheza kamari kama 500. Mheshimiwa, ukiongea ile ya beti ina vijana wengi. Sikiliza, siko hapa kwa sababu ya kutafuta umashuhuri. Umashuhuri haumpeleki mtu kwa Mungu, haki inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu. Nchi nzima mmekuwa wacheza beti. Uongo? Alafu wanarasimisha bodaboda, wasichana dada zetu ndio sisemi. Ndugu zangu, inatia huruma. Kuna magrupu ya watu kujiuza, watoto wa miaka 18, 19, 20.
Unakutana mtoto ulimvalisha Pampers, akwambia tena shikamoo, sikia hai Lema, yaani maana yake anakuvizia. Ama nyewe muone Mwanza, hali ni mbaya jamani. Mimi nilikuwa naangalia watu hapa, na mwangalia bwana alikuwa anapiga kelele, naangalia sura za watu, watu wamechoka, hawana matumaini. Kesho itakuwaje? Njaa ina kikomo cha kuvumilia, na sasa hali inazidi kuwa mbaya. Idadi ya watu imeongezeka, mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa serious, hali ni mbaya. Chakula kitashuka bei, chakula kitaendelea kupanda bei, kwa sababu miundombinu ya chakula ni ile ile. Wakati huo ukame unaongezeka. Arusha hakuna mvua, Mwanza mpaka leo mvua hakuna nini, haina fikra yoyote kubadilisha hali. Niliposema hivyo kelele zikaanza. Nilipoona kelele nikaongeza dogo kabisa. Nikasema hapa vikoba ni umaskini kabisa, mama dogo, pandishe mama iwe noma. Maskini. Akatokea Aweso kulipa. Na huyu mkuu wa mkoa wake anasema jirani. Makala. Wananchi wa kina mama mpuuze Lema. Na mimi namtia wito kwa mke wa Makalla, mpuuze mume wako, sababu ajue anahusika. Wanawake mpuuzeni mkuu wa mkoa. Ndugu zangu, mimi najua ni vikundi hivi. Mama yangu yumo, mke wangu alikuwemo. Mnakusanyana wanawake 50. Mbunge anakuja, mnamsomea risala, anawapa milioni 5, mnampigia makofi. Maanake kila mama ana share 50,000. 50,000 unafanya nini? Mnakopeshana kwa mzunguko. Huyo anakopa pesa mpaka aje arudishe namba 10 kafa. Uongo. Mimi sio mjini, jaribu tanipiga cheka kwa vitu kama hivi. Si nimo. Mama yangu alikuwa ni mwenyekiti wa hivyo vitu muone. Najua jamani tuna vikoba leo kwenye nini? Kwenye vikundi. Kila wiki wanawake wako busy.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.